Katika mlima wa Mungu. Na alipofika katika mlima akaona kijiti kinawaka. Na alipotazama akaona haya matawi hayaungui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipotazama akaona haya matawi hayafanyi nini? Hayaungui, yani hayateketei. Sasa yeye akasema, sasa shida alisema na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia Biblia vizuri. Musa akasema na nani? Na alikuwa peke yake. Kwani alisema na kondoo?
Moyoni mwake. Alisema moyoni mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Musa akasema, nitageuka niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti kinawaka moto na hakiteketei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipogeuka, Biblia inasema Mungu alipoona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa alikuwa anaongea na nani? Na hapa Mungu akamuona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kuna maamuzi ambayo wewe mwenyewe unajiongelesha, lakini Mungu anaangalia ndani ya yale maamuzi ni hatua gani unataka kuchukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unaweza kuwa mahali unalalamika, lakini kuna jambo Mungu anangojea aone, kwa hivyo hajaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapa Musa alipoona kijiti, Mungu hakuongea. Halo? Yeye aliona tu kijiti. Sasa kukawa na kamkutano kwa akili ya Musa. Hii ni nini? Mbona kijiti kinawaka moto na hakiteketei? Hebu nigeuke. Unaona, hii ni mkutano wake yeye kama yeye. Hebu nigeuke. Sasa Mungu baada ya kuona amegeuka, ndio Mungu akaongea. Unaweza kuwa kuna jambo wewe unapitia, lakini katika maombi yako hujageuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anangojea ugeuke, ndio sasa akuita akwambie sasa elekea huku. Katika shida zako unaomba ukilia, ndio uko na shida, lakini kuna jambo Mungu anangojea lifanyike kwako. Kuna jambo Mungu anangojea wewe uamue utafanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua Musa alisema kijiti, yeye alijisemea tu yeye, na hakujua Mungu anamsikiliza. Sasa alipojisemea tu hii kijiti kinawaka moto na hakiteketei, nitafanya nini? Nitageuka. Na kwa vile ule mlima ulikuwa ni wa Mungu, na yeye alipotoka nyumbani hakujua kijiti kitateketea kule porini. Yeye alitoka tu nyumbani anaelekea, yeye hakujua kama kijiti kitateketea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana akaambiwa hapo mahali umesimama ni nchi takatifu, vua viatu vyako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unakuta hapo kama umeelewa kimwili, tutaanza kusema kila mtu akiingia kanisani avue viatu pale. Bwana Yesu asifiwe. Sababu aliambiwa vua viatu vyako. Na ndio unakutakuta kuna ibada ambazo zinafanyika, lazima mkiingia muache viatu nje, sababu wanasimama na mstari. Na sisemi si vibaya, sababu ni imani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe unafaa kuamini kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliambiwa vua viatu, akavua viatu, akafunga macho, akaogopa kumtazama Mungu. Ndio Mungu akampa ujumbe kwamba nimesikia kilio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikirie yale unapitia Mungu hajui.
Usifikirie vile unataka Mungu ajui. Kuna jambo Mungu anataka ufanye, ndio posa akwambie yale ambayo amejua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia kilio chako, nimesikia kilio chao. Lakini hapa Mungu alingojea Musa ageuke. Mungu hakumwambia Musa geuka. Ni Musa mwenyewe alijiamulia atageuka. Na sisi tunapoomba lazima tugeuke mahali Mungu atatuona aone tumegeuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Musa alikuwa ameenda kwa mlima wa Mungu, na inaamini pale yalikuwa ni madhabahu ya Mungu, sababu watu walikuwa wanaenda pale kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Yesu aliposhuka alituwekea kitu ambacho hakionekani kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha Musa kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwa macho, watu wanaona. Ukiangalia katika miji walikuwa wamesema Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Na hata sasa kuna watu bado wanaendelea kuomba Mungu ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu akatuambia yeye amekuja ili wale wamwabudu halisi wamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunabadilisha madhabahu ya kwetu yaingie katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata ukiniuliza madhabahu ya Kiluya yako wapi, mimi sitakuonyesha. Huku labda mnajua madhabahu ya Kitaveta iko wapi, ya Kitaita iko wapi. Lakini utasikia mtu akisema madhabahu, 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 lakini ukimuuliza hii ni nini, hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa yule ambaye anaandika madhabahu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ni mapatano ya watu wawili au zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ni mapatano ya watu wawili au zaidi. Na haya madhabahu wanaweza wakamtegemea Mungu au wamtegemee Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wawili ndio wako na uwezo katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo madhabahu, nimenarudia kwamba madhabahu ni mapatano ya watu wawili au zaidi, hasa wenye walianzisha kila ukoo. Kama Wakitaita walisema sasa mimi tutakuwa tunafanya hivi, na wakapitisha kwa sababu walikuwa wawili au zaidi. Kama ya Kiluya walipitisha kwa sababu walikuwa wawili au zaidi, wakaelewana. Hata kama walitambika, yale matambiko hayana nguvu, chenye kiko na nguvu ni mapatano yao, wasivunje. Na wakishaweka mapatano, ingawa watakuwa hai hawataona umuhimu, wakishakufa ndio wataona umuhimu wa yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hakuna mtu anajua walisema nini, hakuna mtu anajua walitoa sadaka nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Kwa hiyo madhabahu ni mapatano ya watu wawili au zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninasema saa ile wewe unataka kuvunjiwa madhabahu, lazima ujue unataka kufanya nini. Saa ile wewe unataka kutengeneza madhabahu, ujue unataka kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata wewe unaweza ukapatana na mwenzako na jambo lako likafaulu.
Mganga anapokea uganga sababu wamepatana watu wawili au zaidi. Wachawi wanapokea uchawi kwa sababu wamepatana watu wawili au zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio kusema hapa, sisi ndio kusema, sisi ndio kusema. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wewe ukishaamua useme kuanzia leo sitaki yale mambo yanafanyika katika ukoo wa kwetu, nataka nijipangie yangu. Na sasa ile unajipangia yako, na kwa vile utakuwa kanisani, unaweza ukamshirikisha mtumishi, umwambie kuanzia leo ninataka kujenga madhabahu yangu, na katika madhabahu yangu kuna jambo hili na jambo hili na jambo hili, na kama kuna jambo lingine lizuri na kuomba uniongezee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa utakuwa unakataa ile na ukasimamisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapa ni watu wanapatana kwamba kuanzia leo mnaweza amua tu kwa nyumba, mke na mume, mnaweza amua tu, sisi sasa maagano yetu ni hii, tunataka uzao wetu uwe hivi. Tayari hayo itakuwa ni madhabahu, sababu ni agano mmeweka. Sasa ni nyinyi mtachagua kiongozi ni Mungu ama kiongozi ni shetani, sababu hakuna mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utaamua kiongozi wako unataka awe nani, na umwambie katika maagano kwamba wewe ndio kiongozi wa haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapotaka madhabahu yawe na nguvu, kitu cha kwanza unafaa kufanya, lazima kuwe na sadaka mbili ambazo zitaambatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ya kwanza, lazima wewe uwe unaweza funga dry siku kadhaa. Hii kufunga dry itakusaidia kama yule ambaye ni mganga ama ni mchawi anataka kukuangusha, kama hawezi funga, hakuna mahali atakupeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hata akifika pale na mang'ombe yake atakuta hayo madhabahu wewe ulijitengenezea, umefunga siku kadhaa dry, na yeye akiangalia hawezi funga hizo siku. Hiyo itakuwa ni sadaka ya kwanza, ili mwenye anataka kukuroga kama hawezi funga dry, hawezi kuroga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Sasa inatakana uweke kitu ambacho si rahisi mtu avunje. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa, na katika kutengeneza kuvunjiwa madhabahu, usifanye makosa kwenda kukopa loan uvunjiwe madhabahu. Halo.
Hello.
Sasa madhabahu yako yatakuwa ya madeni. Halo, si umekopa pesa ukatengeneza madhabahu. Kwa madhabahu inajua hii pesa ni ya deni. Sasa wewe utaendelea na madeni. Sasa yani hata mimi huwa nashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaza mkopo, nataka kuvunjiwa madhabahu. Sasa mikopo ndiyo itabarikiwa, utakopa kwa kwenda mbele mpaka ukufe kama bado unadaiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wewe uliambiwa kuvunja madhabahu ni shilingi kadhaa, ukaona hiyo pesa huwezi weka, ukaona cha kukusaidia ni wewe uende ukope, ndio sasa uvunjiwe madhabahu. Sasa madhabahu uliyotengenezewa ni ya deni. Hiyo watu wanakosa kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unakuta watu wengi baada ya kuvunjiwa madhabahu wanakuwa na madeni hata kama wamepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chunga. Ukiwa hapa Super Power, usiwahi jaribu kwenda kukopa pesa uvunjiwe madhabahu.
Sababu wewe madeni yatakufuata bure. Sababu tayari hiyo pesa maroho yanajua ni deni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri wewe mwenyewe ile pesa ya kuvunjiwa madhabahu itakana itoke kwa biashara yako, itoke labda mtoto wako akupe, si ati akope, akupe kama chai tu hivi, na wewe uchukue useme sasa hii itanisaidia katika kuvunja. Inaweza toka shambani kwako, hiyo inaweza vunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wewe unafaa kusimamisha kitu ambacho mtu hawezi vunja hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unataka kuvunjiwa madhabahu, umefunga ndoa na meza. Kwa hata mwenye anataka kukuangusha anakuangusha tu kiurahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakana uingie dry ile siku ambayo unajua mtu akitaka kuangusha lazima afunge dry siku 7. Alafu uone nani atavumilia hizo siku 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tembea na kamuti hivi ukijua chenye unatengeneza. Sasa mchawi akitaka kukuroga, akifika kwa kufunga dry anasema cha kujisumbulia nini? Anatupa mikono na achana na wewe. Sababu hakuna pesa chini ya mbingu unaweza toa mtu asivunje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ataenda mganga atamwambia kama unataka kumwangusha fulani toa 100,000. Huyu mtu atashughulika mpaka apate laki. Halo. Lakini akiambiwa funga dry siku 7, sasa wewe unataka kuniua siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa unajua kufunga dry si watu wote wanaweza. Na wale ambao wanang'ang'ana na waganga na wachawi, wao hawataki kugharamika, wanapatia waganga wagharamike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa huyu mganga unaomba ombi ya kwamba mimi siko kinyume na chochote na sina ubaya na mganga ama mchawi, mimi niko mimi vile niko, na kama mtu atalipeleka kwa mganga abebe mzigo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa haya mapatano na hata dini kwanza, dini ilianza na mapatano ya watu wawili au watatu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameanzisha alafu wamepatia Mungu kipaumbele, wanajua wao ndio wanamwabudu Mungu, na yalikuwa mapatano ya watu wawili. Mpaka wanachukua yale mapatano kudharau dini zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Lakini kwa vile haya mapatano unakuta yalikuwa kati ya Mungu na nani? Na Musa, kwamba wewe unaenda. Na kwa vile Musa alikuwa amejua ukitaka kumwomba Mungu lazima uwe na madhabahu, yeye akasema sasa nitaendaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea. Aliuliza Mungu, ukiendelea hapo sasa nitaendaje? Je, watanionaje? Je, watakubali? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuuliza, wewe uko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuuliza, wewe uko na nini? Mbona angesema ako na kondoo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahali unataka kumwomba Mungu lazima ujue wewe umeshikilia nini. Musa alisema nimeshikilia fimbo. Akaambiwa tupa chini. Unajua kwanza yeye ndiye alisema niko na fimbo. Sasa wewe katika maombi yako una nini?
Kile uko nacho ndicho kitasababisha Mungu akuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa mimi kwa huduma yangu huwa nataka kujua wewe umeamini nini. Na kama umeamini kitu ambacho kitakuangamiza, siwezi kuambia hapana. Mimi nakuelekeza tu, jaribu hii, jaribu hii, jaribu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu sitaki unipe utukufu, nataka wewe uombe mwenyewe. Ukishaomba mwenyewe, Mungu atakuonyesha. Na Mungu akishakuonyesha, kuna jambo wewe utaliona katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta Mungu anamwambia una nini? Na hapa alikuwa tayari ameshageuka. Ndio Mungu akamwambia vua viatu vyako. Sasa alipovua viatu wakaanza kuongea. Ndio akafika mara akamuuliza una nini? Ndio akamwambia niko na fimbo. Mungu akamwambia sasa hiyo hiyo fimbo tupa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na ile fimbo ni ilikuwa ni ya kwake, ndiye anatembea nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ilikuwa anatembea nayo akichunga, sababu alikuwa mtu ambaye anajishikilia na fimbo, si ati alikuwa mzee sana. Alikuwa amezoea tu fimbo sababu ni mchungi. Mimi nikikuuliza wewe una nini, utasema uko na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu Yesu alipokuja alituwekea vitu rohoni na akasema nitakaa ndani yenu na nyinyi mtakaa ndani yangu. Sasa nitakana wewe uko na neema kubwa, sababu Yesu kwa neno lake alisema atakaa ndani yetu na sisi tukae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niacha nitoe mfano mmoja. Huu ni wa kimwili, nataka ufikirie. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda kufundisha kimwili na kiroho ili wewe ujue uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme nimekula pilau iko ndani ya tumbo, unaweza itoaje ndani? Sipako pigane na mimi unidunge tumbo. Halo. Sasa Yesu akisema uko ndani yangu, sasa nani anaweza nyosha mkono akutoe ndani ya Yesu? Nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa katika kuomba lazima maombi yako yawe ya kugeuka. Sasa hapa huyu anaomba lakini hajageuka. Mwingine anaomba ni kama anakimbizwa. Mwingine anaomba na hajiamini kama anaomba. Mwingine anaomba hajui kama Mungu atamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye yuko tu. Yeye anaomba tu vile anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya madhabahu ambayo imetengenezwa na watu wawili au watatu, na unakuta kitambo walikuwa wanatambika, wanachinja mbuzi, wanamwaga damu chini. Na ukiangalia kitu kama kile Yakobo alifanya akiwa na Labani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo alifanya akiwa na nani? Na Labani. Sasa ile waliweka jiwe kuwa shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Na maagano ambayo yamedumu walikuwa wanaweka vitu ambavyo haviongei kuwa shahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanaweka mang'ombe kuwa shahidi na wanachinja, wanasema damu hii iwe shahidi. Kwa hiyo huwezi onga ng'ombe yenye imekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa na wewe unapotaka kujenga madhabahu, lazima wewe kama wewe ujue unafanya nini. Na chenye umesema ni wewe wa kwanza kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee wa kitambo Hata akienda akikamua yale maziwa ya kwanza anamimina chini yote. Halo?
No.
Akikamua tu yale maziwa ya kwanza anamimina chini yote. Ukimletea chai lazima amimine chini kidogo ndiye aanze kula. Akichinja nyama lazima hata ukimletea lazima atupe chini, hataki kujua nini itakula. Lakini yeye anatimiza agano lake, sitawahi kula kitu, lazima tule na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata iwe ni ugali atatupa chini liwe na sisimizi, yeye anaamini miungo yake imekula. Akitupa nyama inaliwa na paka na mbwa, yeye anaamini Mungu wake amekula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika imani hiyo walikuwa wanafaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu Mungu anasema kipindi hicho alijifanya ni kama haoni, alikuwa anawatendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini raundi hii Mungu anataka tuombe sisi ili Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta yale madhabahu yanayokutesa yalitengenezwa na watu wawili au zaidi. Sasa na wewe ili uikatae lazima kuwe na watu wawili au zaidi ili wawe mashahidi. Hata Biblia inasema mashahidi wawili watatu inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata tukiangalia haya madhabahu ya Super Power hapa yalipokuja kuzinduliwa, tulikuwa zaidi ya wawili. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tuliomba viti vilifika viti 40 na kitu na zote zilijaa. Hapa tulipanga viti, hakuna mahali pa kupitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Viti vilijaa. Imezima. Wametuzimia eh? Iko sawa. Ndio unaona hapo.
Naona speaker hiyo.
Ndio nashangaa.
Naona speaker.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hawatanini hawataweza. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ilikuwa inafanyika katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika madhabahu kuna vitu vingi ambavyo sisi wanadamu tulikuwa hatujui. Na zile vitu tulikuwa hatujui, Mungu wetu alifanya nini? Alitusaidia. Na kama Mungu wetu alitusaidia ili tukaweze kutoka katika vile vifungo tuliwekewa. Na ndio maana Musa alipoambiwa kwamba hapo mahali umesimama ni nchi takatifu, na Musa alikuwa amejua huu ni mlima wa Mungu. Kwa hivyo huo mlima wa Mungu ulisababisha mambo fulani kufanyika Kwa sababu Mungu alikuwa amesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu Mungu akisimama kila kitu kinakuwa wazi. Mungu akisimama kila kitu kinakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa ni kwamba Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisimama, kuna vitu vinafanyika ambavyo we mwanadamu huwezi elewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kama kuna mtu amenisikia akaona azime, najua hapa tulipo tuko kwa ngome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu wanajua vile vitu tunasema ni vya ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu huwezi kuwa na nguvu ukiwa peke yako. Tu niulize swali, wewe unaweza jiibia? Pesa ni yako, unaweza ukajiibia?
Hapana.
Ili wizi ifanye kazi lazima umuibie mtu. Sawa? Sababu wewe mwenyewe huwezi ukajiibia. Na hivyo hivyo madhabahu lazima watu wawili au watatu washirikishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo lazima sisi tujue vile Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na tukishasimama, Mungu wetu atakuwa kiongozi wa kila jambo ambalo tunalisema. Na akishakuwa kiongozi, lazima kuna jambo litatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Sababu Mungu wetu ni mwaminifu na kuna mambo anatenda ambayo hatuyajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa ukitaka kutengeneza madhabahu yako, ni lazima wewe ujue kitu cha kwanza, lazima tushirikiane watu wawili au watatu. Tukishashirikiana watu wawili au watatu, ndio unakuta halafu unasimamisha sadaka yako. Na ile sadaka nimetangulia kusema usikosee ukakopa mkopo wa kutengeneza madhabahu, ukakopa mkopo wa kuvunja madhabahu, utakuwa umejiharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ukishaweka mkopo kwa madhabahu umeshajiharibu. Ukishaweka mkopo tayari umeshajiongezea mikopo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu lile jambo linafanyika kipindi kile ni jambo ambalo ni la muhimu ndani ya maisha yako na haifai kuwa na dosari yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hapa mimi niliwaambia sitaki kutumia ujanja katika madhabahu ya Mungu. Nitakuwa nimeanzisha kitu ambacho kuna mtu atakuja mjanja kuniliko, na saa hiyo labda nimekufa au nimezeeka, nimerudi nyumbani. Saa hii nitakuja kutembelea kwamba kuna kanisa nilianzisha Eldoro, hebu niende niangalie. Ule ujanja nitaukuta, nitashtuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mimi niliwaambia mimi sitatumia ujanja, tunangojea Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Musa hapa hakutumia ujanja. Yeye alisema tu nitageuka nione haya maono makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia Alipokuwa na wasiwasi sana, Mungu akamuuliza una nini? Hebu soma 4 hapo kidogo usikie maneno ya Musa.
Kutoka mstari wa 4,
Kutoka mlango wa 4.
mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Yeah.
Musa akajibu akasema,
Musa akajibu akasema, lakini tazama,
lakini tazama, hawataniamini
hawataniamini
wala hawatanisikia sauti yangu,
wala hawatanisikia sauti yangu, maana watasema
maana watasema, Bwana hakukutokea.
Bwana hakukutokea.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo unayo mkononi mwako?
Bwana akamwambia, ni nini hiyo unayo mkononi mwako? Kumbe hujui.
Akasema, ni fimbo.
Akasema ni fimbo.
Akamwambia, itupe chini.
Akamwambia itupe chini.
Akaitupa chini, na ikawa nyoka.
Akaitupa chini, ikawa nyoka.
Musa akakimbia
Musa akakimbia mbele yake.
mbele yake. Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia.
nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake
Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona Musa anaulizwa una nini? Musa anasema niko na fimbo, itupe chini. Akatupa chini. Nani anaweza simama nyoka akikimbia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Musa aliona huyu Mungu anataka kunimaliza nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipomwambia tupa chini, ikabadilika ikawa nyoka, hata Musa akashtuka. Sasa Mungu tena akamwambia nyosha mkono wako mshike mkia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuwa wewe kuna imani uko nayo lakini hujaisimamisha. Kuna vitu unavifuata badala uvishike. Kuna vingine unavitoroka na ni vya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapa Mungu anauliza una nini? Sasa hatuna kitu chochote kuliko Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu mwenyewe alisimama akasema, kwa jina lako ulilonipa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu hawajui kuna vitu nimewahi fundisha hapa kuhusu nafsi, roho na mwili. Nimewahi fundisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ilikuwa ni nafsi ya Mungu. Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu. Lakini mwili wa Mungu hakuna mtu ajuae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili wa Mungu hakuna mtu anajua.
Najua.
Lakini roho tunajua, nafsi tunajua, kwa sababu Mungu alipomaliza kuumba, neno linasema roho wa Mungu alitulia juu ya vilindi vya maji, kwa sababu kulikuwa na Mungu na roho. Halo.
Hello.
Ha. Kwa Ibrahimu alipokuwa sasa Mungu anaweka agano naye, akasema nimehapa kwa nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na pale Musa alipoulizwa, nitawaambia ni nani amenituma, alisema mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipokuja wakisumbuana na Mafarisayo, wakamuuliza, kwani wewe, wakamuuliza swali, Yesu akajibu akasema, kabla ya Ibrahimu mimi niko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi niko ambaye niko ni nafsi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa unakuta madhabahu ni mahali unawekea agano la kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu pale mahali Musa alikuwa amekanyaga Ndio aliwekewa agano la kutoa wana wa Israeli Misri. Na wewe unapotengeneza madhabahu ya kwako, hiyo ni kitu kitakulinda katika kusonga mbele katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo lazima Mungu akuthibitishie kama unamtegemea Mungu. Kama unamtegemea shetani, tafuta jini. Majini itakuthibitishia. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu pale ndio maagano yote ya Misri yalitoka. Na tena Mungu anamtuma na anamwambia huyo huyo Farao, nimeweka moyo wake kuwa mgumu, hatakubali. Na nimeweka moyo wake kuwa mgumu ili niweze kuzifanya nyingi ishara zangu na nijipatie utukufu kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunafaa kunyenyekea sana mbele za Mungu. Mungu anaweza ona huyu mtu nikimbariki haraka haraka hivi hata niamini. Wacha nimpitishie hii njia ngumu ili nikienda nimbariki atakumbuka hii njia ngumu nimempitishia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akishajua ile njia ngumu ambayo amepitishiwa, atafika mahali ajue kwamba Mungu ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapa ni Mungu anangojea wewe ugeuke. Baada ya kugeuka, anakuuliza maswali, wanauliza kwamba una nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lazima ushikilie kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushikilie nini? Kitu. Na ndio maana nimekuambia kile tunashikilia tulipewa Yesu Kristo, tunamshikilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alikuwa na fimbo. Mimi nimewahi sikia mtumishi anajiita fimbo ya Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fimbo ya Musa hata Biblia isemi ilienda wapi baada ya Musa kufa. Lakini tunaweza gesi tuone labda ni Yoshua alibaki naye. Na baada ya Yoshua nani alikuwa nayo? Sababu baada ya Yoshua hakuna watu walikuwa wanamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yoshua alifika mahali akakasirika, akasema, nyinyi amueni leo ni Mungu gani mtakayemtumikia? Je, ni Mungu wa mababu zenu ama ni Mungu wa huu mji mnakaa? Lakini mimi na nyumba yangu namtumikia Bwana. Sababu alikuwa ameona yale matendo watu wameanza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa unajiuliza madhabahu ni nini na kwa nini yananitesa? Jua ya kwamba madhabahu ni maagano ya watu wawili au watatu. Na wewe unafaa kuweka maagano yako ambayo unayajua, useme kuanzia leo madhabahu yangu yatakuwa hivi na hivi na hivi na kiongozi ni fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Sababu baada ya Yakobo kutoka kwa Labani, walienda pale wakatengeneza madhabahu yao na wakaweka mawe na wakasema katika maneno yao, hili jiwe liwe shahidi wakati sipo. Mtu akisema hivyo, yaani hii jiwe liwe shahidi wakati hayupo, ameenda wapi? Amekufa. Na hata Yakobo akasema hili jiwe liwe shahidi wakati sipo. Wakati ako wapi? Amekufa. Sababu hayupo, wamuulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe katika madhabahu yako ni nini iliwekwa kuwa shahidi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe uweke wewe kitu ikiwa shahidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nimewaambia kama unataka kutengeneza madhabahu, fikiria jambo ambalo si rahisi mtu kulivunja. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria jambo ambalo si rahisi mtu kulivunja. Cha kwanza ni mfungo wa dry. Cha pili ni kile utakachotoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha tatu ni nani utakayeshirikisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kushirikisha katika madhabahu lazima uwe unamheshimu kwa kila atakusema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuseme mimi nimefunga dry, nimekuja kwako ambaye huwezi funga dry, unisimamia katika madhabahu. Inawezekana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimefunga dry, nimekuja kwako wewe ambaye huwezi funga dry, kwamba nataka kujenga madhabahu. Itakuwaje? Itakuwa wewe mfungo wako, mimi nitayeyusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiza jambo hili. Kuna watu wangapi? Wawili wa kuvunjiwa madhabahu, na kuna watu wawili ambao wanakuja kuvunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa shika kwa makini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo shika kwa makini. Kwa hivyo hao watu wawili ambao wanakuja kuvunjiwa madhabahu, kuna mtu mmoja anavunja madhabahu bora mradi sababu ameambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna mtu mwingine anavunja madhabahu sababu anaelewa anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika hawa watu wawili, huyu mwenye kuvunjiwa sababu ameambiwa, watu wanaweza kuja wakule wakunywe na atoe sadaka kubwa na hakuna kitu kitafanyika kwa nyumba yake. Na huyu ambaye anakuja kuvunjiwa na anajua chenye anafanya, hata asipotoa sadaka kubwa, maombi yao yatafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko hapa kwa wale ambao wanakuja kuvunja. Hawa watu wawili wakuja kuvunja madhabahu, kuna mtu mmoja amepewa kibali na Mungu kuvunja madhabahu, na kuna mwingine amekuja kwa sababu amejua madhabahu ikivunjwa kuna sadaka inatolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika huyu ambaye amekuja kwamba kuvunja madhabahu na anajua huwa kuna sadaka inatolewa na sadaka ndiyo imemleta, akikutana na yule ambaye anajua madhabahu ni nini na anavunjiwa, sadaka ya yule itamuua huyu mwenye kuvunja. Halo, si tunaelewana hapo? Tumeelewana? Yaani, hebu narudia hapa. Huyu mwenye anajua madhabahu ni nini na anang'ang'ana madhabahu yake ivunjwe, akutane na huyu ambaye anajua madhabahu ikivunjwa kuna sadaka huwa inatolewa. Halo. Sababu unajua huyu chenye kimemleta kwa akili yake ni sadaka. Halo. Lakini huyu mwingine yeye ameamini madhabahu ikivunjwa anafanya nini, na anatoa pesa yake kwa ukarimu. Si ati anamuua mtumishi, mtumishi ndiye anajiua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua hii sadaka huyu atakuwa ameombea ombi nzuri na ameibebesha ule mzigo ambao alikuwa nao. Sasa na huyu mwenye kuvunja, kama atakuwa yeye alikuwa anategemea sadaka, sasa ile sadaka atakuwa ameibeba na ule uchafu wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama yeye alikuja kufurahia sadaka, ndio unakuta mwingine baada ya kuvunja madhabahu ajali amekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu lengo lake ilikuwa ni ile sadaka. Halo. Lengo lake lilikuwa ni nini? Ni sadaka. Lakini sasa na huyu mwenye kufanya nini? Kuja kwenye ajui madhabahu ni nini, yeye anakuja tu kuvunjiwa sadaka. Inaweza enda na mtu yeyote, hata mtoto anachukua hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtoto anachukua hiyo sadaka na anakula na hakuna kitu, sababu yeye aliambiwa tu na akaamini. Hata yeye mwenyewe hajaokoka na anavunja madhabahu. Hii sadaka hata mtoto akichukua haina shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana hapa? Kwa hivyo yule ambaye anajua madhabahu ni nini na anataka kuvunjiwa madhabahu, anafaa kukutana na yule mtu anajua madhabahu ni nini ili aje avunje hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu nitakuwa nimejua madhabahu ni nini. Sababu mimi nimeshaona sadaka nyingi za madhabahu, mbuzi nyingi, zingine zinakufa, zingine zinapotea, zenye zinabaki ni ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pewa mbuzi kama madhabahu ya kuvunja madhabahu, ukija nayo kwako inagonjeka na inakufa. Ukiuliza Mungu anakuambia hiyo sio ya kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingine inapotea, unashindwa imepotelea wapi? Kwa sababu Mungu amekupa kibali cha kuvunja madhabahu, kwa hiyo hiyo sadaka haiko kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kuna watu mimi nikiwaombea ninawaambia wewe tafuta sadaka upeleke mahali roho yako itafurahia ukitoa sadaka hapo. Unajua watu wengine hawajui kwa nini huwa anasema hivi. Sitaki nikwambie lete sadaka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nikikwambia lete sadaka kwangu, sasa ukija utakuja nikijua huyu amekuja nimwombee lazima atatoa sadaka. Sasa akili yangu utatoka kwa maombi ije kwa sadaka. Na ndio maana mimi kama mimi napishana na adui yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili akili zangu zisiende kwa sadaka, akili zangu ziwe za kukusaidia. Kama ni wewe kuniletea sadaka, saa ile umeleta, ulete saa ile sijui kama kuna pesa nitapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua kwa akili yangu nitakuwa sijui kama kuna pesa nitapokea. Sasa nikishapokea naambia Mungu, Mungu umeongelesha mwanao na akaona anibariki, naomba na wewe msaidie. Sio mimi nimetumia ujanja ndio unipe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hii ya kutumia ujanja unaweza ukanipa na uombe na ukose kitu cha kufanya, na useme tangu niingie pale natoa tu natoa tu na hakuna kitu napata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua lazima tuulize Mungu maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa lazima wewe ujue una nini, na leo hii ujue uko una nini, na chenye uko nacho kikae kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Yesu alisema mimi niko ndani yako na wewe uko ndani yangu, kaa na hilo. Ukifika mahali pagumu unamuuliza sasa hapa nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kwa majaribu ujue hauko peke yako, mko wawili na zaidi. Unauliza tu sasa Mungu wangu hapa nifanyeje? Unaongea naye, utashtukia jibu limepatikana. Ama utakuwa umeketi tu uone kausingizi kamekuja pap, Unaenda mahali unafika unarudi oh, kumbe hivi iko sawa. Unakuta uko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Unajua Mungu akitaka kuongea na wewe uelewe, kuna kitu atafanya. Sababu huwezi ona Mungu na macho haya. Lazima uingie kiroho ndio Mungu akuonyeshe ndio urudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wengi wanaota ndoto kama hiyo. Yaani mtu anaangalia lakini anaongea peke yake, anaona vitu. Unajua nilikuwa nimeona hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si ati amelala, ni kitu inapita tu kama kausingizi. Tayari ameshapata ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujue mimi niko na Mungu. Mimi niko na Mungu. Mimi niko na Mungu. Pita kwa matatizo niko na Mungu. Fika kwa mtihani unajua Mungu niko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata lazima uombe uambie Mungu, Mungu kabla sijasha. Sana saa ile umefika kwa nyumba ya mtihani, saa ile bado kuna ile kengele haijalia. Saa ile watu wengine wanang'ang'ana na kuinua inua madeski, wewe unakaa unamwambia Mungu kitu, sasa niko hapa, ninajua haya majibu yote wewe unayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambia tu Mungu, Mungu ninajua haya majibu yote unayo, naomba unipe kibali. Na unamwambia Mungu kabla hujafungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwambia Mungu kabla hujafanya nini? Kabla hujafungua. Tunaelewana? Kabla hujafungua unamwambia Mungu, hapa naomba unisaidie. Na hapo Mungu atakusaidia. Sababu yeye ni mwaminifu na wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hayo majibu yote Mungu anayo. Ni wewe mtangulize, umwambie Mungu naomba max yenye nitafaulu kufanya jambo fulani. Mungu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, kwa maisha yetu waweza, mahali hapa waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, kwa maisha yetu waweza, kiroho chetu waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Bwana
Bwana waweza, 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 hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza,
za kwa neno lako
waweza,
mahali hapa